Nimekutana na legend, my brother Abby Skills. Nakwaje?
Poa poa ndugu zangu, tuko pamoja.
Kawaida.
Mzuka mwingi tu.
Bwana, leo upo Mafia hapa na Mafia tunafahamu ni masumbwi tu, hapa ni ngumi pia. Nikasema Abby Skills amekuja kusaini naye anahitaji kupigana ama ni support?
Hakuna Mafia, ni familia ambao Zayumba Mafia Boxing ni familia, unaona? Ndugu yetu, yani tajiri yetu, unaona tuko kwenye familia moja na sisi boxing tuna support na tunapenda, ndio maana unaona kama unaona wasanii tofauti tofauti, unaona Alikiba, unamuona Sheta, unamuona Abdukiba, unamuona nani Madi, unaona bwana, unaona mwenyewe AB Skills. Kwa hiyo sisi Mafia ni familia ambayo tuko nayo miaka na miaka, na sisi tunaipenda na imetulea na imetukuza. Kwa hiyo kama tu support, unaona bana, kwa sababu tupo kwenye familia hii yote moja ya boxing. Unajua boxing ndio kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Natamani tuzungumze walau kiduchu kuhusiana na pambano ambalo limepita juzi tu hapa, tumeweza kuyaona mapambano ukiwa kama brother pia I think utakuwa umeona zile ngumi pia na umeona baadhi ya mabondia walioshinda zile knockout. Nini ambacho umekitazama na umesema hichi kitakuja kuwa kikubwa zaidi kama mwendelezo ukiwa ni huu?
Mimi kwanza nataka nimshukuru Rais Mama Samia kwa knockout ya mama, kwa sababu tarehe 5 ilikuwa mimi nili appreciate. Sikutokea lakini niliona kwenye TV. Unaona? Na mu appreciate pia boss mwenyewe Zayumba Mafia Boxing kwa kuzidi kuandaa matamasha na matamasha. Nampa heshima kubwa sana, na vile vile amepata pia wafanisi wazuri wa kuyaandaa haya matamasha pamoja na yeye mwenyewe na watu kuitikia mwito kuja hapa Magomeni, kuja kama vile lukuki kama vile ni vizuri, na vile vile pia watu wake wa kupigana wazuri sana kama ulivyomtaja huyo Ibraah na wenzake wako vizuri zaidi.
Ibra.
Kwa hiyo mimi nawaomba wazidi kuwa na juhudi na juhudi na juhudi za mazoezi, watafika mbali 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 zaidi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nilikuona kwenye kipindi ambacho Alikiba anazindua Starter. Promotion yake aliifanya kwa staili nyingi tofauti tofauti pia. Na tamani tuzungumzie Starter kidogo, EP ya Alikiba. Tofauti ya kazi ambazo ashawahi kuachia kwa mfululizo nyingi kama vile album pamoja na EP. Hii nini ambacho kimekukosha zaidi kupitia hii Starter?
Kila kitu kina mwendelezo. Kwa hiyo Ali anafanya mwendelezo. Alitoaga album ipi ndio mara kwanza.
Yeah, okay.
Album yake ilikuwa ni kali zaidi.
Only One King.
Ilikuwa kali afu imeenda juu, unaona? Kwa sababu ile pia ni international. Hii Bongo Flava. Bongo Flava pia ni international vile vile.
Right?
Unaona, kwa sababu anafanya melody, anaimba mashairi mazuri, sound iko sawa, mixing imetulia, uimbaji mzuri wa kisasa. Yaani kwa ukicheki track moja moja, check kama Naoza bonge la track, ucheki nyimbo na Nandy, sound ambayo iko imetulia, mashairi mazuri, inaitwa Ilando, sio Ilando ile, Bailando, bonge la dude.
Bailando.
Unaona, ukicheki nyimbo na Mario, cheki nyimbo na J Melody, hii hapa inaitwa Hatari.
J Melody. Hatari.
Mimi kila siku nasikiliza muziki yake, yaani ni muziki mizuri na appreciate Kiba King anafanya vizuri. Kwa hiyo namuomba, nampa baraka, Mwenyezi Mungu azidi kumwendeleza, ampe juhudi kama hivyo. Anafanya kazi nzuri. Na starter iko sawa kabisa.
Oh yeah.
Kikweli ina nyimbo 6, ina muziki mzuri ambao unafahamika, ambao mimi mwenyewe na appreciate.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi kuna taratibu ambazo zinaendelea duniani. Watu wanataja listi za track zao ambazo wanazisikiliza. Umesema Alikiba ni miongoni mwa artist ambao unamsikiliza pia yupo kwenye playlist yako. Tukiachana na Alikiba, ni wasanii gani wawili ambao unawasikiliza wapo kwenye playlist yako?
Watatu.
Tupige watatu.
Tuseme wanne, wa kwanza Alikiba, wa pili Mr Blue.
Oh yeah.
Watatu anakuja Mario, afu anakuja J Melody.
Jay Melody.
Kwa sababu mtiririko ndo ule ule.
Mtiririko ndo ule ule.
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah. Mimi sipendagi nyimbo za fujo fujo.
Wanaofanya. Oh yeah.
Nataka nisikie raha.
Okay.
Anasikia raha, hata mke wangu akisikia anasikia kuna lukuki mle Melody.
Yeah.
Unaona, kwa sababu J Melody anaimba vizuri, Mario anaimba vizuri, Blue ndo usiseme, Alikiba ndo kakazana kandamiza.
Oh yeah. Kwa hiyo Mako Masava ndani kwako yasikiki kabisa.
Kisha kazi. Anaimba muziki mzuri naye kwa sababu naye familia. Diamond ni familia, mwanamuziki ambao Kariakoo. Mwanamuziki mzuri. Mimi namu appreciate. Namu appreciate.
Yeah.
Diamond ni mwanamuziki mzuri.
Lakini kwenye list ya Abby Skills Diamond hayupo.
Atakuwepo kwa sababu familia.
Ne. Umenitajia watu wanne.
Bwana, acha uchokozi.
Umenitajia watu wanne. Si kwa ubaya, we ni brother, si kwa ubaya. Umetaja list yako, nadhani itaenda kuwatia watu nguvu, lakini pia wafahamu Abby Skills muziki ambao anaisikiliza. Ndio maana nikakuuliza
Naye pia nasikiza nyimbo zake kwa sababu namu appreciate Diamond.
Una appreciate.
Yeah.
Na kina Chino pia.
Wote ni wanamuziki wazuri.
Unazungumzia vurugu, ni vurugu gani za mziki ambazo unazisemea wewe?
Bana Zayumba ananiita.
Zayumba na kuita.
Zayumba ananiita. Tuko pamoja ndugu zangu. Tuko pamoja.
Big time. Mziki mpya ni lini tunaupata?
Muda si mrefu.
Muda si mrefu.
Strong Melody.
Ni Alikiba au ni nani hapo tutamweka?
Niko mwenyewe mimi kama mimi.
Hivi Jocelyn na Mr Blue, kwa nini watu wanawafananisha sana?
Wote wana muziki wazuri rukuki.
Hapa tuna verse moja ambayo imebaki iko plain, unahitaji msanii ambaye atatia zile swag za kurap.
Mimi yoyote akiingia anajaa. Yoyote akiingia vizuri tu.
Oh yeah.
Jocelyn mdogo wangu, Mr Blue mdogo wangu na wote wasanii wazuri. Yeah.
Unadhani kwa nini Jocelyn haendi sasa hivi?
Anajipanga na nyimbo zake, anajipanga, atakuja tu. Atakuja, anajipanga, anajipanga.
Atakuja. Soko la kimataifa unaliona kweli kwenye Bongo Flava au tunachelewa kwa sababu za sound kuingiliana?
Aje ni Bongo Flava lakini imetusua kimataifa. Una sisi yote ni Bongo Flava. Ikiimba imba muziki mzuri una sound unafika huko kimataifa.
Oh yeah.
Unafika.
Okay.
Subira tu na nguvu ya kumwomba kila siku Mwenyezi Mungu akupe nguvu na subira na vitu vizuri tu vinafika. Aje ni Bongo Flava pure, lakini Alikiba alivyoimba imefika kote na matunzo kachukua.
Oh yeah.
Tengeneza muziki mzuri tu bro.
Skills, hivi kuna tukio la msanii yoyote kipindi ambacho unafanya muziki ule serious kabisa, tunashindana na vijana, mtoto wa kike ashaye kupigwa makopo jukwani kama Zuchu vile tulivyoona Mbeya?
Hivyo vitu vya kawaida, hivyo vitu vya kawaida. Unajua bwana, washabiki pia tuwasamee. Unaona? Haya mambo ya kawaida, tushatukana Mombasa, mimi na Mr Blue. Blue alikatamani, nikamwambia hakuna. Unajua binadamu tena haswa ukiwa mwanamuziki au mtu wa mpira, mtu wa filamu, sio wote watakupenda. Na usichukie. Haya mambo yanatokea kwa kila msanii na kila mtu mwenye fani. Kwa vitu vya kawaida. Unaona, asichoke afanye game kwa sababu Zuchu ni msanii mzuri. Mimi mwenyewe pia ni mshabiki wake.
Yupo kwenye playlist yako?
Anaimba vizuri.
Oh yeah.
Anaimba vizuri.
Okay.
Bana, tuko pamoja. Tajiri ananiita.
Big time skills. Haina no.
Tajiri ananiita.
Unadhani kwa nini Jocelyn haendi sasa hivi?
Anajipanga na nyimbo zake, anajipanga, atakuja tu. Atakuja, anajipanga, anajipanga.
Atakuja. Soko la kimataifa unaliona kweli kwenye Bongo Flava au tunachelewa kwa sababu za sound kuingiliana?
Aje ni Bongo Flava lakini imetusua kimataifa. Una sisi yote ni Bongo Flava. Ikiimba imba muziki mzuri una sound unafika huko kimataifa.
Oh yeah.
Unafika.
Okay.
Subira tu na nguvu ya kumwomba kila siku Mwenyezi Mungu akupe nguvu na subira na vitu vizuri tu vinafika. Aje ni Bongo Flava pure, lakini Alikiba alivyoimba imefika kote na matunzo kachukua.
Oh yeah.
Tengeneza muziki mzuri tu bro.
Skills, hivi kuna tukio la msanii yoyote kipindi ambacho unafanya muziki ule serious kabisa, tunashindana na vijana, mtoto wa kike ashaye kupigwa makopo jukwani kama Zuchu vile tulivyoona Mbeya?
Hivyo vitu vya kawaida, hivyo vitu vya kawaida. Unajua bwana, washabiki pia tuwasamee. Unaona? Haya mambo ya kawaida, tushatukana Mombasa, mimi na Mr Blue. Blue alikatamani, nikamwambia hakuna. Unajua binadamu tena haswa ukiwa mwanamuziki au mtu wa mpira, mtu wa filamu, sio wote watakupenda. Na usichukie. Haya mambo yanatokea kwa kila msanii na kila mtu mwenye fani. Kwa vitu vya kawaida. Unaona, asichoke afanye game kwa sababu Zuchu ni msanii mzuri. Mimi mwenyewe pia ni mshabiki wake.
Yupo kwenye playlist yako?
Anaimba vizuri.
Oh yeah.
Anaimba vizuri.
Okay.
Bana, tuko pamoja. Tajiri ananiita.
Big time skills. Haina no.
Tajiri ananiita.